UTAKUFA KAMA WATU WA KAWAIDA.
He says you will die like mere men.
So it has to tell you, you might have a prophecy in your life.
Inabidi ikwambie, unaweza ukawa na unabii kwenye maisha yako,
You might have a great seed of a great destiny in your life.
unaweza ukawa na mbegu ya ukuu ndani yako,
But if you are not careful enough, you will die like a mere man.
lakini usipokuwa makini utakufa kama mwanadamu wa kawaida.
It is very possible. And man of God, you know what?
Inawezekana kabisa. Na mtumishi wa Mungu, unajua nini?
Ninaamini kabisa wapo watu ambao hawakutakiwa kufa kama watu wa kawaida na wamekufa kama watu wa kawaida.
I believe there are people who are not meant to die like mere men, but they have died like mere men.
Na ndio maana kuna kitu hakijatokea bado kwenye nchi yetu.
And that's why there is something that have not happened in this nation.
Kwa sababu watu waliokuwa sio wa kawaida walivaa ukawaida,
Because people who were not mere, they became mere.
wakazungukwa na hali ya kawaida, alafu wakayatafsiri maisha yao kwa familia walizotokea,
And they were surrounded by normal situations. And then they saw their lives as their family they're coming from.
wakayatafsiri maisha yao kwa mazingira waliokulia, wakayatafsiri maisha yao kwa aina ya siasa zilizowazunguka, wakayatafsiri maisha yao kwa aina ya wazazi walikotokea, badala ya kuyatafsiri maisha yao kutokea kwenye kitabu.
They define their lives in the environment they grew up in. They define their lives according to the politics around them. They define their lives as per the parents they're coming from. Instead of defining their lives from a book,
Kitabu, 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 kitabu.
the book, the book, the book, the book.
Kwa hiyo wakafa kama watu wa kawaida.
So they died like men.
Sasa kwa nini tuko hapa kwenye hii Word Fest mwaka 2024?
Why are we in WordFest 2024?
Ni kukufanya usife kama mtu wa kawaida.
Is to make you not to die like a mere man.
Usife kama mtu wa kawaida.
That you don't die like a mere man.
Kwa sababu kumbuka, katika viwekezo vyote ambavyo Mungu aliviweka ndani yako, ni hasara sana kurudi navyo mbinguni.
Remember, in everything that God has invested in you, it is a loss if you go back to heaven with them.
Ni hasara sana kurudi navyo mbinguni.
It is a loss if you go back to heaven with them.
Ni hasara sana kurudi wakati Mungu alikusudia mamilioni ya watu kupitia huduma yako.
It is a loss if you go back while God intended for millions of people through your ministry.
Mamilioni ya nafsi kupitia huduma yako. Alikusudia Tanzania iinuliwe kupitia nafasi utakayokaa wewe.
He intended for Tanzania to be elevated because of the position that you'll be having.
Alafu ukafa kama mtu wa kawaida.
And then you die like a mere man.
Sasa nimesema tunaongea mambo magumu kidogo.
I've said we are talking difficult things.
Wote tumeng'ang'ania kwenye madhabahu.
All of us are on the pulpit.
Na nilikuwa sielewi kwa nini Mungu anasema ya kwamba shambani mwa Bwana mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache.
I did not understand why did God say,
Ukiangalia unaona mbona kama tuko wengi.
you like, why it looks like we are many.
Ni kila siku kuna prophet mpya ameinuka.
Every day there's a new prophet.
Kuna mchungaji mpya ameinuka.
There's a new pastor.
Unaona kuna mtume mpya ameinuka.
There's a new apostle.
Kuna mwalimu mpya ameinuka.
There's a new teacher.
Ila bado neno la Mungu liko pale pale. Ukiangalia mavuno ni mengi.
But the word of God is just like that.
The harvest is plenty.
The harvest is plenty,
Lakini watendakazi ni wachache.
but the workers are few.
Kwa nini?
Why?
Wote wamekimbilia kieneo kimoja cha shamba
All of them have gone to the very same place of the farm called the pulpit.
kinaitwa madhabahu. Wote wanataka kuwa waimbaji.
Every one of them wants to be a singer.
Wote wanataka kuwa wameshika maiki wanahubiri.
All of them wants to hold a mic and preach.
Lakini kwenye marketplace hatuna watu.
But we don't have people in the marketplace.
Kwenye siasa hatuna watu.
We don't have people in politics.
Kwenye uongozi hatuna watu.
We don't have people in leadership.
Kwenye michezo hatuna watu.
We don't have people in sports.
Na utanisamee wakati mwingine hata tulionao hatuona uhakika nao sana.
Sometimes even the ones we have, we are not sure about them.
Hatuna uhakika nao sana.
We are not sure about them.
Wote tumejazana hapa.
All of us are here.
Sasa unaona kuna kitu kinachotokea ambacho kinaanza kusababisha tutembee wote kama watu wa kawaida.
You see, there's something that is happening that is start causing us to walk like mere men.
Kwa sababu tumejazana hapa, kwa hiyo tunatembea mguu mmoja na mguu mwingine hauendi.
Because all of us are here, so we are walking the same. We only walk with one foot and another one is not moving.
Kwa hiyo inakuwa ni safari ya kuchosha.
So it is a very tiring journey.
Na ndio sababu pamoja na unabii ulioko juu ya taifa hili, kama kizazi hichi cha kwangu kisipoinuka na kufanya jambo, tunaweza tukafa, Pastor Carlos, kama watu wa kawaida.
And despite the prophecies that is upon this nation, if this generation will not raise and do something, we might die, Pastor Carlos. Like